Na mtazamaji, hatimaye kwa mara nyingine kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiwa kiongozi mkuu wa chama cha Wiper, hatimaye kwa mara nyingine ameweza kudokezea jinsi ambavyo Mheshimiwa Rigathi Gachagua ataweza kufungua chama chake cha kisiasa, na endapo hilo litaweza kutokea, basi moja kwa moja muungano wa Azimio la Umoja utaweza kusambaratika kutokana na usaliti ulioweza kuonyeshwa na kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kupeleka baadhi ya viongozi wake katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Jambo hili Mheshimiwa Kalonzo Musyoka naamini ni usaliti, na endapo Mheshimiwa Rigathi Gachagua rasmi ataweza kufungua chama chake cha kisiasa, basi vyama vya kisiasa vilivyoko katika muungano wa Azimio la Umoja vitaweza kujiondoa katika muungano huo na kuwa na muungano mpya ambapo Mheshimiwa Rigathi Gachagua rasmi ataweza kuchukua nafasi ya upinzani wa kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Mtazamaji, sote tunafahamu kwamba jambo hili litaweza kuwapa nguvu idadi kubwa wananchi Kenya kuwa na kiongozi ambaye ataweza kumpinga Mheshimiwa Rais William Ruto akiwa mamlakani akihudumu kama rais wa tano wa Jamhuri hii ya Kenya. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kauli hii ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ya kuondoka katika muungano wa Azimio la Umoja na kuwa na muungano mpya katika chama ambacho kitaweza kutengenezwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua ili rasmi aweze kuwa kiongozi wa upinzani. Hii ni baada ya yeye kuondolewa mamlakani na nafasi yake kuchukuliwa na Mheshimiwa Kithure Kindiki. Je, mtazamaji, ungependa muungano wa Azimio la Umoja uweze kuvunjika? Sote tunafahamu kwamba kiongozi mkuu wa chama cha Kenya Bi Martha Karua ni mojawapo wa viongozi ambao wamekuwa wakionyesha nia kujiondoa katika muungano huo wa Azimio la Umoja. Tufahamishe maoni yako katika uwanja wa comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.